Hello Tanzania, kwa majina naitwa Elizabeth, naangalia Mkoi TV, natokea mkoa wa Arusha. Usisahau kubofya, kucomment na kulike. Bye.
Mkoi TV.
Mimi ni mtu najulikana kwa sababu ni mfanya biashara, najulikana sana. Huyu ni binti wa Kiarusha. Nilikuwa naye kwa muda mrefu sana. Naweza kusema mapenzi yetu yalikuwa mapenzi mazuri. Tunaongea hii story ni ya miaka 2 iliyopita. Leo naweza kuihadisia, lakini kabla ya hapo maisha yangu yalikuwa yamebadilika. Nilikuwa kwenye stress sana. Mwaka mzima nilikuwa kwenye stress, nikajikuta nasafiri tu na kwenda China wapi, Hong Kong wapi, nasafiri ili mradi kupunguza mawazo. Kwa hiyo nimependa niungane na nyinyi leo, hata historia yangu pia, kwa sababu ni kitu changu kinaniumiza kwenye maisha yangu siku zote, kiwe elimu pia hata kwa watu wengine. Huyu binti nilikutana naye Arusha sehemu fulani hivi, kuna cafe moja inaitwa Cafe La Aziz. Pale nilikuwa napendaga chai yao ambayo imeungwa na viungo vingi. Kwa hiyo mara nyingi huwaga nikiendaga pale napata chai kidogo. Sasa nikakutana na binti siku hiyo, unajua bachelor na enzi zile bado niko bachelor. Walai mtu wa Mungu fundi wa Mungu walai fundi. Mtoto wa Kiarusha, mtoto mzuri kweli kweli. Yaani katika vitu ambavyo vilinipa uchungu zaidi kwamba nilithamini ule uzuri wa yule binti, umenielewa, afu sikutaka kumchezea. Unajua mara nyingi sisi wenye sura za baba zetu kidogo tunakuwa, ukimtokea mtoto wa kike anakuwa hakuelewi, hususan akiwa mtoto mzuri namna ile. Lakini nilitumia nguvu kubwa ya ziada. Nilimuona yule binti nikamsalimia, japo ndo alikuwa unajua mtu asiyekujua, umenielewa. Lakini nikajaribu nikawaita wahudumu, wakamtreat vizuri pale, nikalipia bili, nikamuuliza binti unakaa wapi? Akanambia alikuwa anakaa Sakina. Basi nikamwambia binti, Sakina unaenda na nini? Akanambia anachukua usafiri pale. Basi nikaomba nimpeleke, akakataa. Nikaomba namba yake ya simu, akakubali, akanipa. Nikabadilishana naye namba ya simu. Kumbuka nikatoa 500,000 nikampa. Umenielewa? Nikampa 500,000, nikamwambia binti, mimi nimetokea kukupenda. Kupinda kona, nilinyosha maneno moja kwa moja. Kama mimi nimetokea kukupenda na niko tayari kuwa mume wako. Umenielewa? Yule binti naye akasema kama uko tayari njoo kwa wazazi wangu. Nikamwona ni binti mstaarabu kwa sababu alikuwa amevaa mavazi ya kujistiri. Unajua mavazi ya kujistiri, umenielewa? Lakini japo amevaa mavazi ya kujistiri, lakini yale maungo yake unayaona. Lakini kiukweli nikiongea kuna vitu vinanirudia na vikumbuka, yani kama uchungu, japo ni miaka 2 imepita. Nataka nitoe tu hii story kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine. Lakini wanawake mama zetu, lakini yule mtoto wa Kiarusha alikuwa na akili. Nikisema ana akili, ana akili kwelikweli ya biashara. Yaani kwa kipindi kifupi ambacho nilikuwa naye, huwezi kuamini alikuwa sijui nisemeje, akawa ananishauri bwana baby, tufungue biashara wapi? Arusha. Umenielewa? Kwa sababu yeye Arusha alikuwa maarufu pale. Nikamfungulia duka Arusha. Umenielewa? Baada ya kumfungulia duka la kwanza alikuwa anauza furniture hizi. Umenielewa? Apart from that akataka saluni. Umenielewa? Nikamfungulia saluni kubwa tu Arusha inajulikana. Lakini muda mwingi tuko Dar es Salaam. Akasema mimi Dar es Salaam naye hawezi kukaa bila kufanya shughuli. Umenielewa? Na mimi nikawa naangalia kwenye biashara zangu, siwezi nikamtumbukiza mke wangu. Nikaweka kidogo, nikaona huyu kumkeep busy, wacha na yeye nimtie biashara yake. Nikamfungulia tena biashara nyingine Dar es Salaam. Umenielewa? Maeneo ya Sinza hapo, nikamfungulia tena biashara. Kafika kipindi akawa anataka biashara ya maharusi. Umenielewa? Biashara ya maharusi, nikamnunulia magauni mengi sana ya harusi, akawa anakodisha. Nikamnunulia vitu vya catering, akawa anakodisha navyo. So far akawa yuko vizuri, anafanya kazi, anaendesha gari nzuri, maisha yana kwenda. Akajiendeleza na yeye, maduka yakaendelea. Tayari maduka yalikuwa yameshafika 8. Alikuwa na duka Kariakoo, alafu ana duka Sinza, Sinza alikuwa matatu, ana duka pale lingine lilikuwa huku Namanga mbele huku, umenielewa? Kwa hiyo jumla alikuwa na maduka 8.
Umeelewa? Mimi nilikuwa nikiambiwa bwana frame Kariakoo milioni 2 natoa, frame Kariakoo milioni 10 natoa, sijui Sinza, kwa sababu nimeshamwamini. Kwa hiyo imefika kipindi tukawa hatuchukui tena, yani mzigo tena, si kwa sababu mimi nasafiri sana, najua connection za watu wote, umenielewa? For the first time ikaonekana choice yangu mimi kama imepitwa na wakati kidogo. Kwa hiyo mke wangu akaniconvince kwamba this time yeye anataka kama yeye asafiri kwa sababu ya choice yake iko kidogo, yani vile vitu ambavyo wanawake ndo wanataka, kwa sababu alikuwa amedili sana na wanawake. Mimi nikamuelewa, akajiendeleza na yeye, maduka yakaendelea. Tayari maduka yalikuwa yameshafika 8. Alikuwa na duka Kariakoo, alafu ana duka Sinza, Sinza alikuwa matatu, ana duka pale lingine lilikuwa huku Namanga mbele huku, umenielewa? Kwa hiyo jumla alikuwa na maduka 8. Umenielewa? Mimi nilikuwa nikiambiwa bwana frame Kariakoo milioni 2 natoa, frame Kariakoo milioni 10 natoa, sijui Sinza, kwa sababu nimeshamwamini. Kwa hiyo imefika kipindi tukawa hatuchukui tena, yani mzigo tena, si kwa sababu mimi nasafiri sana, najua connection za watu wote, umenielewa? For the first time ikaonekana choice yangu mimi kama imepitwa na wakati kidogo. Kwa hiyo mke wangu akaniconvince kwamba this time yeye anataka kama yeye asafiri kwa sababu ya choice yake iko kidogo, yani vile vitu ambavyo wanawake ndo wanataka, kwa sababu alikuwa amedili sana na wanawake. Mimi nikamuelewa. Sasa kulikuwa kuna rafiki yake huyo mmoja ambaye ndo alikuwa rafiki yake sana kipenzi sana sana sana, naye naomba nisimtaje jina pia, lakini alikuwa rafiki yake kipenzi sana na mke wangu, ambaye hata mara ya mwisho nakumbuka aliniomba kwamba anataka kwenda na rafiki yake China, lakini nikasema fine, umenielewa? Mimi nikakubali na nikamkatia na jidui ticket pia, umenielewa? Lakini the reason why kwamba atamsaidia. Kwa hiyo nikaona mke wangu anakuwa more safe kama atakuwa na rafiki yake pia, itamfanya awe more comfortable, kwa sababu bado hajazoea haya mambo ya nani, sio? Lakini ni kuwapeni fundisho moja, ukimuona mwanaume analia siku zote unajua hajaumizwa na mwanamke, atakuwa ameumizwa na mwanaume mwenzie. Na ukimuona mwanamke analia siku zote hajaumizwa na mwanamume, kaumizwa na mwanamke mwenzie. Watoto wa mjini wanakuambia ukiwa na nguvu za kiume, unahisi kwamba kila kitu umemaliza. Kwa nikiongelea nguvu za kiume, na nguvu za kiume mjini sasa hivi ni pesa. Yaani kwamba ukishakuwa na pesa unahisi kila kitu umeelewa, kwamba pesa ninayo, binti mchapakazi, binti mzuri ninaye, umenielewa, anaendesha gari anayotaka, anafanya anavyotaka. Ni kitu ambacho sikuwahi kufikiria kwenye maisha yangu, wala sikuwahi kutarajia kwamba kinaweza kikanitokea mimi. Lakini sijui hawa watoto wa kike wanakuwa na matatizo gani. Mimi naweza ni sijui. Kuna mtu mmoja rafiki yangu alishawahi kunishauri akanambia hivi vitu vinavyotokea hususan kwa watoto wa kike, alikuwa ananitania, lakini baada ya huu mkasa kutokea akawa ananitania, ananambia unaona tatizo kubwa la wanawake, anahisi kwamba wanapokwenda saluni yale madude wanaoyavaa yale, si wanavaa kama moto dryers zile, yani kama yale madryer yanawaharibu akili zao, yani akili zinakuwa sio za kwao. I'm sorry naongea hivi kwa uchungu kwa sababu I was very disappointed. Yani ni kitu ambacho I couldn't believe kwamba kinaweza kikanitokea. Matatizo haya yakaanza. Matatizo yameanza, mwanamke amekuwa yuko busy, sometimes anarudi nyumbani late, amechelewa, baby vipi? Ananiambia jana mzigo mara. Okay, nikaanza kumpunguzia majukumu taratibu taratibu. Umenielewa kwamba the more unavyokuwa busy unaanza sasa, maana unajua ukishaona moshi ujue moto uko karibu. Basi sasa na watu watakunyima vitu vyote duniani, lakini hawakunyimi maneno. Maneno nayo yakaanza. Lile swala kidogo lilikuwa limenigusa sana. Sikutaka kuamini yani, unajua eh? Lakini sasa unajua wanaume, alafu tunaambiana kiume, baada ya pale tunaendelea kula vyombo na nini, umenielewa? Anyway, nikamwambia ndugu yangu nisikilize, unajua umeongea kitu kikubwa sana. Sidhani kama unajua ukubwa wa hicho kitu ulichokiongea. Akanambia najua, lakini wewe ni ndugu yangu, sikuwahi kufikiria shemeji anaweza kufanya hili analolifanya. Umenielewa? Basi akanambia mimi nimekwambia kama ndugu yangu, lakini wewe utachunguza mwenyewe kwa wakati wako na utapata ukweli wako.
Nikamwambia sasa, ndugu yangu, wewe umekuja kuniambia jambo, tena jambo zito kama hili la mke wangu, alafu unaniambia utachunguza. Manake wewe umechunguza, ndio maana umekuja kuniambia. Kaanza kuchunguza, chunguza, nachunguza, lakini kila nikichunguza sina ninachokipata. Umenielewa? Nikamrudia rafiki yangu, nikamwambia ndugu yangu, unajua umenikosesha amani sasa. Manake kilichofanyika kwamba umenikosesha amani, umeshaniambia kwamba mke wangu ana cheat, lakini hujaniambia ana cheat na nani. Manake nimekuwa sina amani muda wote, tena nyumbani imekuwa kidogo tu, ulikuwa wapi kidogo, umenielewa? Sasa kwa nini usinipe kidogo hata dondoo ili nijue naanzia wapi? Si umenielewa? Nipe tu hata dondoo nijue mimi naanzia wapi. Akanambia, ndugu yangu, mimi ndugu yako nisingependa kuvunja nyumba yako, mke wa kwako, mimi nimekuambia tu kama rafiki yako, mali yako inaliwa. Jukumu la kuchunguza nani anakula mali yako ni jukumu lako. Pesa ishawahi kushindwa na jambo duniani? Haijawahi. Nikatafuta hawa mashanta hawa, wapambe wapambe hawa, umenielewa bana, nasikia mke wangu sijui 1 2 3, nikawa nawakatia hii 1,500,000 ngapi, hamna kitu chochote wanachoniambia, umenielewa? Mpaka baadaye nikawa na muhisi au huyu rafiki yangu ni story tu za vijiweni, amesikia tu ameamua kuniletea. Nikajiongeza tena. Sasa hapo ndo uone ninavyowaambia watu watafute pesa, waone nguvu ya pesa. Nikajiongeza tena. Nakumbuka nikampigia simu yule rafiki ya mke wangu yule. Shemeji, mambo vipi? Safi vipi? Poa, mambo safi. Shemeji, naona wewe kidogo unajikongoja kongoja, una plani ya kufanya biashara gani? Nikaingia kama nataka kumsaidia kwenye biashara. Akasema unajua shemeji, 1 2 3 mambo yamekuwa tight, lakini mimi si 1 2. Nikaona poa, mambo ya kike. Nikaongea ongea naye mambo ya kawaida tu. Nakumbuka nikaingia kwenye gari, nikamtolea 1,000,000 kampa. Sasa akili ni kwake, akawa anajiuliza mara mbili mbili, shemeji anataka kugeuza kibao au sijui, umeelewa? Yaani kwamba haijapita siku ngapi nikampigia tena simu, shemeji, shemeji uko wapi shemeji yangu? Bana mimi niko Sinza. Au uko Sinza? Da, hata mimi niko Sinza. Kuna sehemu moja Sinza hapo katikati wanauza nyama ya mbuzi nzuri, tunaita mbuzi tamu mwenyewe. Hapa bana, njoo mbuzi tamu. Kwa upande wa pili pale kuna baa nyingine tunakaaga, tunaagizaga mbuzi tamu, tunakula pale. Basi baada ya pale akaja. Alipokuja akakaa, nikamwambia sikiliza, mimi leo nimekuita, lakini nataka msaada wako wa hali na mali. Nimekuamini, umenielewa? Na kibaya zaidi, mimi najua kila kitu kinachoendelea, kila kitu nakijua, lakini wewe kwa sababu nimekuamini sana, unakumbuka hata muda unaniambia unataka kwenda na mke wangu China, nilikukatia tiketi. Sasa najua mke wangu ananichiti na wewe ndio rafiki yake wa karibu na unajua kila kitu. Yule mwanamke akakataa, akasema shemeji, hapana, mimi sijui lolote kwenye hilo. Nikamwambia sikiliza, hata nikijua wewe huwezi kuwa adui yangu kwa sababu wewe huna kosa, lakini utakuwa adui yangu siku moja tu mimi, kwa sababu najua na nitajua kama wewe unajua na hukuwahi kuniambia chochote. Kwa maana hiyo wewe ndio ulikuwa unamshauri mke wangu kufanya upuuzi na ujinga, si umeelewa vizuri? Wewe ndio ulikuwa unamshauri mke wangu kufanya upuuzi na ujinga, lakini kwa sababu hujui na unanithibitishia kama hujui, kwa maana hiyo wewe ulikuwa na mchango bora kwa mke wangu. Kwa hiyo ili analolifanya ni upuuzi wake. Lakini siku nikija kujua kwamba wewe ulikuwa unajua na umeshiriki kwa njia moja au nyingine, sijui nitakufanya nini. Basi nikanyanyuka, nikamwambia siko vizuri, naomba niondoke nikapumzike. Ah, shemeji, lakini sijui nini nini. Akanisindikiza mpaka kwenye gari. Nilipofika kwenye gari, kazama chini, katoa milioni 2, nikamwambia kwa sababu hujui na mimi na imani kwamba wewe hujui. Nikamwambia sikiliza, tafakari maisha yako mara mbili. Kwa leo nenda tafakari, nenda tafakari. Mimi na wewe tuonane kesho. Nikatoka naye mpaka kwenye gari, nikamwambia tumekubaliana milioni 15. Nikamwambia nenda katafakari. Nika nyuma ya buti, nakumbuka nilikuwa na hela, katoka nikafungua buti ya nyuma, nikatoa milioni 5 cash, nikampa yule binti. Bana, milioni 5 hii, mimi na wewe tuonane kesho. Kaingia ndani ya gari, nikaondoka. Naondoka sijahadisiwa chochote, lakini natetemeka mimi mwenyewe. Bana, hamna kitu kibaya kama kupenda. Ndio maana nawashauri wadogo zangu, msijiingize kwenye mambo ya kupenda. Tafuteni pesa. Nyie tafuteni pesa. Mimi sasa hivi nimebadilika mpaka akili yangu. Yaani unajua mtoto wa kike sasa hivi ananiona kama gaidi. I'm sorry to say that, lakini ndio kweli. Ndio maana nimeomba hifadhi ya jina langu mara ya kwanza, kwa sababu nimekuwa tena sina mapenzi. Yule binti Akaanza kunipa mipango. Unajua dunia ni sehemu nzuri sana ya kuishi, ila walimwengu ndio wanaifanya dunia iwe sehemu mbaya. Akaanza kunipa mipango, bwana, unajua mkeo anapenda sana mambo haya ya mitishamba, maanake mitishamba alikuwa anakufanya wewe uwe ndondocha, kila unachomwambia, kila anachokuambia wewe usikii, uoni. Nilolitafuta mara ya kwanza ilikuwa ni kushika ugoni na kuja kukutana na lazezeta. Akili kwanza ikanifanya nikaona sasa hii inakuwaje? Unajua inaweza ikawa ni yani na sasa nikawa na recall vitu vya nyuma sasa. Umenielewa? Alikuwa akiniambia bwana, kuna nataka baby sijui frame milioni 10 sijui ngapi, natoa. Sasa nikirecall vile najiona kweli nilikuwa zezeta kweli au yani sasa vile vitu anavyonihadisia yule rafiki mtu vinanifungua akili zaidi na vinanizidisha morali zaidi. Sasa nikamwambia yeye anazurura sana kwa mambo haya wataalamu wao hivyo. Nikaona huyu mwanamke mbona kama ananizungusha akili yangu. Yaani nikamwambia sikiliza, mimi ninachotaka wewe unachojua kuhusu mke wangu, nani anatembea naye, twende nionyeshe fulani, au tupange mpango jinsi gani mimi naweza kumpata mke wangu, kumfumania. Umenielewa? Lakini sasa hivi unaniambia mambo ya mitishamba. Hapana shemeji, nilikuwa namaanisha sio kutumia mitishamba, yani tupange mpango ambao mpango ukoje. Nataka nisikilize na mpango, kwa sababu mimi kichwa changu hapo kiko empty, yani sina mpango, sina, yani mimi nataka nisikie tu jinsi gani ambayo naweza nikafumania. Basi akanambia bwana, hapa inabidi tutengeneze mganga feki. Hapa inabidi tutengeneze mganga feki, mimi nitaongea na mkeo. Nikaona huyu mimi anaweza akawa ananipanga. Nikamuomba yule binti kitu kimoja. Nikamwambia sikiliza, unajua wakati tunaongea mimi na wewe tunapanga hivi vitu mimi na wewe, naomba utakapoanza kufanya hizi process ili mimi niweze kucontrol hivi vitu, niweze kujua vinaendaje, nitakununulia vi device vidogo tu hivi, ukiwa kwenye mazungumzo unakiminya tu kidogo, ni hivi vina sauti kama mnavyotumia nyinyi hivi. Basi yule binti akaja siku ya pili, amerekodi conversation iko na mke wangu, anamhadisia kwamba kuna mganga mzuri, umenielewa, mtaalamu mzuri, ametoka huko, yani uwe mtaalamu kila kitu, yani uwe mtaalamu kiboko, umenielewa, yuko wapi? Ndo anaongea conversation, yuko wapi bwana huyo, yuko anatoka sijui Kigoma, umenielewa, yani huyo Kigoma sijui nini hivyo, kama unamtaka tumtumie nauli aje, wanaongea. Nikaona kweli, nikakata kinasa sauti, nikarudi sasa kwa binti, nikamwambia sasa huu mkakati ukoje? Akanambia bwana, hapa cha kufanya inabidi tumtafute mganga tumtengeneze. Baada ya kumtengeneza huyu mganga, kwa hiyo huyu binti atakuja, atakapokuja tutamvuta yeye, alafu atamvuta na bwana yake, umenielewa? Sawa. Ndo nikaamini kwamba kweli tuko kwenye mpango mmoja na yule binti. Hebu niambie, huyo mtu mwenye mahusiano na mke wangu, haya mahusiano ya lini? Yule binti alichoniambia, yule binti akaanza kunihadisia, hapana, kuna vitu ukihadisiwa unaweza usiamini kwenye maisha yako. Ndio maana mpaka leo kila nikihadisia, ikifika hiyo point nitawaambia tafuteni hela. Yule binti ananihadisia, kumbe mke wangu ana wanaume wawili. Bwana, mke wako ana wanaume wawili. Kuna kibwana chake kimoja ndio kiboyfriend, ndio permanent wake, yuko Arusha. Kisha robalo tu kiblazameni ndio bwana wake, yani huyo ndio permanent wake kabisa. Kumbe kipindi ambacho ameanza sasa kufanya biashara, anakwenda China wapi, anachukua hela zangu, kumbe anasafiri na kile kisharobalo chake anakwenda, yani hela yangu mimi na nyinyi wanawake, nyinyi wanawake. Sasa acha hicho kisharobaro, kumbe mjini tena hapa Dar es Salaam naye tena ana mtu mwingine tena. Huyu mwingine binti ananihadisia amepanda kama bouncer hivi nini. Nikaona huyu bouncer anatengenezwa, unajua mambo ya mjini haya, bouncer anatengenezewa mazingira ya kuogopa. Mimi nikasema hata kama awe bouncer, maana hati ya mzungu itamuhusu. Umenielewa? Basi mipango inaendelea sasa. Hapo nishahadisiwa kwamba ana sharobalo wake Arusha, kwamba nikawa najua kabisa kwamba bwana huyu sharobalo ndio namba moja sasa. Yaani nikisikia Arusha kila siku bwana ndege Arusha biashara sijui, kumbe kwa sharobalo. Umenielewa? Akiwa mjini na mimi huku kwenye mipango na huyo bouncer. Basi nikamwambia sasa sikiliza, ili mipango iweze kwenda vizuri, ngoja mimi nimuage mke wangu kwamba nakwenda Mwanza. By the time mimi nitakuwa nimekwenda Mwanza, sitakupigia simu, ila nitategemea simu kutoka kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nilikuwa sitaki kuinterfere mipango yake. By the time ukimpigia mtu simu anaweza akawa yuko na mke wangu alafu mipango ikaharibika. Nimeniambia wewe ukijiona sehemu umetulia huko vizuri nipigie simu. Basi akanichukua mpaka airport pale, akanishusha. Akamwambia baby I'm okay hapa, wewe unaweza ukawahi foleni ukarudi, it's okay. Umenielewa? Akawa yuko comfortable kwamba mimi nasafiri. Yule binti akaondoka, kuondoka mke wangu na mimi nikatoka nikachukua taxi pale, kaenda kapanga lodge Sinza pale, kikaa juu kule na mawazo yangu nakaa natizama chini naangalia maisha yanavyokwenda, naona da hivi kweli leo baada nimekuwa mtumwa wa pesa. Nikaona hata ngoja niangalie mchezo unavyokwenda. Basi kwa hiyo mpango ulivyokuwa kwamba yule mtaalamu atakuwa mtaalamu alafu ataitwa sasa mke wangu. Basi yule binti akaja akanipigia simu akaniambia bwana amepatikana kijana ambaye yeye ndo ataakti kama mtaalamu. Akanibonyeza tena pale, ananiambia mimi bwana yule mtaalamu anataka milioni 2. Milioni 2 milioni 2. Nikamwambia bwana sikiliza, milioni 2 inakuwaje milioni 2? Akamwambia bwana sasa bila kujua sasa. Mimi nikamwambia bwana wewe usijali, hiyo milioni 2 tutampa. Baadaye ndo ananchana sasa hivi. Umenielewa? Yule binti kashavuta milioni 1.5 kwa mke wangu. Kamwambia bwana mganga anatakiwa ndege kutoka Kigoma kuja, umenielewa? Anatakiwa mtu na yule mke wangu katoa milioni 1.5. Milioni 1.5 ili mganga aletwe sasa. Basi yule binti ananipigia simu, bwana sikiliza, dogo yuko ready, kila kitu poa fresh, umenielewa? Nilimweka sawa yule pale mganga anatakiwa milioni 1.5 kutokea kule Kigoma kuja hapa mjini, umenielewa? Kwa hiyo ameichukua ile hela tumeituma kwa nani, kama tumeituma kwa mganga, lakini hivyo ananipanga sasa ile mipango. Ah, okay poa. Maana yule dogo akatoka, dogo mmoja yuko Magomeni pale, kaja na katoo zake pale, tunguli sijui didi uongo mtupu, umenielewa? Basi ake ujue kuna vitu vingine dunia hii wajinga ndo aliwao kweli kweli. Mganga akamwangalia mke wangu akasema, anamwambia sasa mke wangu, wewe una mume wako wa ndoa. Ndiyo mganga. Mume wako anakupenda sana. Ndiyo, lakini unaonekana haujatulia wewe, una vitu nje, mganga anapiga katoo zake. Ah, kweli sijui nini. Anambia sasa inaonekana mumeo atajua siku si nyingi. Binti kawaka, mume wangu atajua si itakuwaje? Akamwambia kinachotakiwa kufanyika inabidi niwafanyie dawa. Hii dawa nitakaowafanyia, kama mtafuata masharti yangu, mume wako hawezi kujua, na hata akijua, akiambiwa atapuuzia, utaendelea kuwa na mumewe na atakuwa mjinga hivyo hivyo milele. Mganga, mimi ndo nataka hivyo hivyo. Sharti la kwanza mganga alilotoa akamwambia, huyu mchepuko wako inabidi lazima awepo. Yule mwanamke alifanya alichofanya, akapiga simu kwa ajenti, ikapatikana tiketi, yule kijana akapandishwa ndege kutoka Arusha. Huyo mchepuko sasa akaletwa mjini. Jamaa akashafika wa Arusha, ananipa mipango yote. Hivi ninavyokuambia wameenda kupumzika sehemu fulani. Ebane, ikabidi apigiwe simu nani? Mke wangu sasa. Ebane, unajua huyu mtaalamu anatakiwa arudi Kigoma. Jamaa sikashaingia toka jana. Ili zoezi linatakiwa lifanyike leo kwa sababu huyu mtu anataka kuondoka. Akamtia moto. Haijapita hata muda gani, mke wangu kaingia na shalobalo wake. Mpaka pale. Ingia ndani. Umeelewa bwana, ndo wewe. Ah, okay. Mganga akaanza katoo zake pale. Umeelewa tena? Hata hivyo inaonekana nyota zenu kibiashara zitaenda vizuri, sijui anawavuruga. Umeelewa? Sasa kwa hili ambalo mnalotaka kulifanya, hii dawa kwanza inabidi wote muwe kama mlivyozaliwa. Bwana, kuna vitu vingine duniani watu wanaweza, rafiki yangu. Huwezi ukaamini, mke wangu akabaki kama alivyozaliwa na yule kijana naye akabaki kama alivyozaliwa. Umenielewa? Mganga akapiga katoo zake pale. Wakati kule chooni mganga alikuwa kaeka kama ndoo, kajile kaeka sijui maji, sijui madude dude gani, kawaingiza mle, kawakogesha kogesha, sijui kawafanya hivi zile dawa kuwarudisha huku. Akawaambia bwana, hapa kinachotakiwa kufanyika lazima muwe kama wawe kama wanashiriki tendo la ndoa ili ile dawa iweze kufanya kazi. Kilichotokea pale sasa, yule mwanamke kidogo kama akawa anataka kusita, lakini kutaka kusita kwamba kumbe mlango ulikuwa kidogo haujarudishiwa. Umenielewa? Akamwambia, akamkumbusha mtaalamu, mlango mbona uko kama mtaalamu. Akamwambia bwana, hapo hata tembo haingii. Mimi nikikaa humu ndani manake nimezungukwa na majiti nini. Akaongea vitu vyake vya katoo, umenielewa? Basi yule binti na yule shalobalo wake wakaanza nani, mganga akaingia chooni kwenye Madawa yake. Mpango ulivyokuwa kwamba mganga akiingia chooni kule abipu tu simu ta, mganga kuingia chooni kule ndani akabipu. Yaani alivyobipu mimi nilikuwa najiona nachelewa. Nikaingia ndani mle na mabouncer, nikamkuta mke wangu. Yaani unajua kuna kitu fulani uamini, na kiangalia kisharobaro chenyewe na ujiuliza kile kisharobaro nimekiangalia mwanaume mashine ya sharobaro sioni. Yani sasa unajua nilikuwa nimepanic afu na hasira. Kilichotokea yani yule bouncer wangu mmoja alikusanya zile nguo zote akaingia nazo kule bafuni akazitumbukiza ndani ya maji, wale wakabaki kama walivyozaliwa vile vile. Mke wangu analia anaomba msamaha, kutaka kupunguza nani, bouncer mmoja akamchukua mganga akamtoa nje. Unajua nilichukua wale mabouncer watatu kwa sababu bouncer mmoja nilimchukua madhubuti kabisa, yani nilimwambia kabisa bwana, wewe shughuli yako mimi kila kitu, yani wewe ndio, yani yule bouncer ndio alikuwa ana control mimi, kwa sababu najua ningekuwa temper ilikuwa iko juu sana. Alafu unajua ukishakuwa unamiliki ya manati ya mzungu na nini, unaweza ukafanya kitu chochote sehemu yoyote. Unajua sasa pale unaweza uka overreact ukafanya kitu ambacho kibaya. Picha yake sasa inakuja yule kijana, usilishawahi kuja nyumbani wewe? Nikaambiwa mdogo wake sijui wa nani sijui nani nani. Nikamwangalia, wewe unanijua mimi? Namuuliza yule, unanijua mimi? Ndio shemeji. Unanijua mimi? Ndio shemeji. Mimi nikasema leo na mtoto, umenielewa? Yule bouncer sasa kanishikilia, umenielewa? Bouncer sasa, bouncer mmoja nimempa kazi yake mimi tu. Bouncer kanishika, nikaza hebu niachie kwa sasa pale, kwa sababu nilikuwa nimeshampa kazi yule bouncer, kuniachia sasa aniachie, umenielewa? Hasira imenipanda kama mara 6 hivi. Bouncer kanishikilia, naambia bouncer niache huyu. Yani kwanza katika vitu ambavyo vimeniuma duniani, huyu mtoto mimi lazima ni yani hapo nimepania kabisa, yani ile Mungu anisamee wala, yani kama ndio ilikuwa, unajua ukiwa na hasira kuna vitu vikumbuke. Unajua kuna vitu vingine ukivifanya huwezi kuipata pepo, lakini siku hiyo nilikuwa niko tayari kwamba pepo nishaikosa. Kufumania ni zaidi ya kila kitu. Unajua kwanza kama ukiwa na moyo mdogo unaweza ukafumania ukafa wewe. Umenielewa? Hicho kitu kilishindwa kunitoka kwenye akili yangu kwa muda mrefu, kimekaa kwenye akili yangu kwa muda mrefu, kinazunguka. Naangalia kumbe yule mwanamke alikuwa anatumia hela yangu. Umenielewa? Anamchukua yule kisharobaro chake kile ambacho mimi nikijua kindugu chake, kumbe washaenda naye China, huku wapi sijui kote wanaenda na hela yangu, wana pesa kile kitoto hakina. Mke wangu alikuwa kilichomvutia sijui nini sasa, sijui unajua watoto sijui ndio hizi fashion zao za I don't know, sijui. Yani unajua kuna vitu ambavyo vilinikera ambao mpaka kesho nikitafakari ndio vilikuwa vinanizidisha hasira. Yani kwamba huyu katoto aka mara ya kwanza nimelisha kukuta Arusha dukani, nikatambulishwa, kakajaga kwangu. Nakakumbuka vizuri. Ni mtu ambaye nisingeweza hata kama yule rafiki yangu angeniambia bana yule sharobalo ndo anamla mkeo, basi yule rafiki yangu ningegombana naye. Haya mengine tuyaache tu kwa sababu ilikuwa ni tukio la aibu sana. Sikuwa namsalia mtume. Huruma ilinijia, lakini sasa kuna vitu vingine ndio nasema bora kama hujawahi kufumania usifumanie. Nawaomba tena, kama hujawahi kufumania jamani usifumanie. Unaweza ukaenda kumfumania mtu ukajikuta umekufa. Yaani wewe unaenda kufumania umekufa, aloenda kufumaniwa mzima. Umenielewa? Kwa sababu picha kama picha, ushahidi nilikuwa nao. Sema unajua tena baada ya kuwa nazo zile picha, si akili inanijia nikataka nizisafishe nyingine nichukue niwapelekee wazazi wake. Umenielewa? Lakini kana si akili bado nyingine, unakuwa na akili yako ya nani, unaona hii itaniletea matatizo zaidi. Japo nimepiga picha nilikuwa nazo, umenielewa, na nilisema nilikuwa nazo. Basi nilichokifanya baada ya pale nikamwandikia talaka zake 3 kwamba arudi kwao. Uzuri kulikuwa kuna changamoto nyingi, umeelewa, lakini sasa uzuri I'm well known, najulikana. Nilikuwa yule binti amekuja kwangu hana kitu, mimi nilikuwa tayari nimesimama, yani yule nilimuoa, yani kwamba yeye hakuwa na kitu, mimi nilimuoa, alikuta kila kitu kwangu. Kwa hiyo hata yale maduka mimi ndo nilikuwa nafungua, mimi ndo mwenye maduka. Gari alizokuwa anaendesha, anaendesha gari zangu, kwa sababu kadi zote ziko kwenye majina yangu. Mimi sikutaka hata kulemba, nilizuia kila kitu changu. Umenielewa? Mama, rudi kwenu, hivi vitu havikuhusu.
Ilikuwaje sasa kwa yule rafiki wa mke wako yule ambaye yeye ndiye alitengeneza mpango mzima huu?
Kazi karudi sasa kwa mpambe, anaogopa, anaona kama mchongo unajulikana. Nikamwambia sikiliza, kachukua milioni 10 nilomwahidi, nikampa milioni 10, nikamkatia tiketi akaenda China. Nikamwambia bwana wewe Kama unataka kwenda China, sijui wapi huko Hong Kong, wewe nenda. Nikamkatia tiketi, mama wewe, tumemalizana. Najua kwa vyovyote vile lazima alikuja kufunguka sijui mbeleni, lakini sikuwahi kumwambia kwamba rafiki yake ndio alichonga mchongo. Yani yeye ndo alinifungua kila kitu na kuchonga mchongo wote. Familia yangu ni ndugu zangu, kwa sababu hata kwenye matatizo yangu hawakunitupa, walikuwa pamoja na mimi. Bahati nzuri nilishapataga mtoto wa ujanani, tunasema mtoto wa ujanani. Nilikuwa na mtoto wangu wa kike anasoma boarding, ndio huyo mtoto wangu mmoja wa kike. Mke wangu ambaye nilikuwa nimemuoa kuwahi kubahatika kupata naye mtoto. Kwa hiyo maisha yangu ni ndugu yangu na mtoto wangu huyo wa kike. Sisikitiki kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini hata maadili ninayompa, nampa maadili kwamba atafute hela. Kuacha kusoma, naambia tafuta hela. Katika vitu ambavyo namhusia mwanangu, atafute pesa.
Hivi unahisi pesa ina nguvu sana kwenye mambo haya? Mbona wewe una pesa, una magari, una nyumba za kutosha, biashara, lakini bado kuna wajanja wakapita na mkeo. Ingekuwa pesa ni kila kitu, wewe usingekuwa unalialia leo hapa.
Ukiwa na pesa unakuwa na jeuri, unaweza ukafanya chochote unachotaka kukifanya. Leo nisingekuwa na pesa au ningeshindwa kutumia pesa, basi mke wangu labda mpaka leo ningekuwa naye, lakini anaendelea kunichiti. Kama niwaambie kitu kimoja na niwafundishe kitu kimoja, ndio ujumbe wangu ninaowapa vijana, tafuteni pesa. Haya mapenzi sijui niseme nini, lakini mimi ndugu yenu kwenye mapenzi nimejitoa. Kwa nilivyotendwa mimi kwenye mapenzi sipo. Tafuteni pesa.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.